Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na at Serafin_Robi. Tukiendelea kwa vijana wamehimizwa wawasilishe maombi ya kupata pesa ya hazina ya ustawi wa kibiashara ili kufadhili biashara zao ndogo ndogo na zile za kadri, huku serikali ikiazimia kuimarisha utoaji mikopo katika kila kipindi cha matumizi ya pesa za serikali. Waziri wa teknolojia ya mawasiliano ya habari na ubunifu Joe Mucheru alisema kuwa shilingi bilioni 14.5 zimetolewa kufikia sasa tangu kuanzishwa kwa hazina hiyo.
Mwaka 2007 serikali ilianzisha hazina ya ustawi wa vijana kama mojawapo wa miradi mikuu ya ruwaza ya mwaka 2030 chini ya nguzo ya kijamii. Hazina hiyo iliyowekea msingi katika ustawi wa biashara ilinuiwa kuimarisha fursa za kiuchumi kwa vijana wa humu nchini katika ujenzi wa taifa. Waziri Joe Mucheru amekariri kwamba kufikia sasa hazina hiyo imetoa shilingi bilioni 14.8 tangu ilipoanzishwa.
A lot of people during the COVID time have been helped. Over 1.1 billion was disbursed during that time. Why it is important to use other people's money to be able to develop. At the moment, there are all these discussions about loans and loans being bad. But we have not only the Youth Fund and many other funds, Fuliza and others that are really benefiting people. People know the value that they get from that. So we want to make sure that it is understood and that it is bigger for people to see that even the country itself, when we get money from other people, even in terms of loans, we're able to multiply that.
Mucheru aliwahimiza vijana zaidi kuwasilisha maombi ya kupata fedha kupitia kwa afisi za kaunti, huku mwenyekiti wa hazina hiyo Victor Mwongera akisema kuwa hazina hiyo inaazimia kufanikisha biashara za vijana ili kuziunganisha na zile kubwa.
I think from the Youth Fund, our message is we encourage young people to come take these loans. These loans are very affordable, very available to them, and they are loans that any young person can access and can help grow their business. No matter what idea they have, as long as it is viable, the government is here to support.
Na katika juhudi za kuwapa vijana mafunzo kuhusu jinsi ya kuimarisha utekelezaji biashara nchini, hazina hiyo kupitia kwa bodi yake imeanzisha mtaala wa hazina ya vijana na chuo kikuu cha KCA kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Nottingham.
In partnership with KCA University and the University of Nottingham, with financing from the British Council, we've carried out a joint research to establish the bottlenecks to youth entrepreneurship. We have identified gaps, and so therefore we jointly are working on a revised curriculum that will address those gaps so that we are better able to deliver training programs to young people so that we can spur entrepreneurship amongst them.
Waliyasema hayo wakati wa hafla ya kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wa hazina ya ustawi wa vijana. Frederick Mwoki, Darubini.